Makinika mapema.
Dakika ni 13 kabla ya saa 1 asubuhi. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Alhamisi hii ya 25 mwezi Novemba 2021. Asante kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Mie ni MelodySinzore. Gazeti la Daily Nation lasemaje? It's fresh trouble for Ruto at ICC. First case failed due to witness interference. Katika ukurasa wa 4 unaambiwa for the first time Deputy President William Samoei Ruto is named as being involved in coordination of witness interference that corrupted his case at the International Criminal Court at The Hague. Kwa mara ya kwanza anatajwa kwamba alihusika katika kuboronga ushahidi kwenye kesi yake naibu rais William Ruto kule Hague, ukipenda ICC. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Katika ukurasa wa 8 kuna taarifa za kushangaza na kuumiza tu. Rogue officials sell certificates. Unachohitaji ni kuwa na shilingi 1000 pekee na ununue certificate. Na hao ndio watu ambao watakuja alafu waingie kwenye work industry yetu hii. Certificate iko tayari, ili mradi una shilingi 1000 wewe unapata certificate. Kazi ipo. Serikali inafaa kuangalia kwa undani zaidi. Ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Tukitoka hapo msikilizaji, na kwenda tu kwenye swala zima la shule, namalizia uchambuzi wa gazeti la Daily Nation ukurasa wa 14, secondary schools to host junior high. So unajua masuala ya CBC. Ehe, sasa unajua kuna wanafunzi ambao watakwenda kwa kitu kinaitwa junior high. Wataingia wapi? Shule zetu za upili. Soma katika ukurasa wa 14 gazeti la Daily Nation.
Gazeti la The Standard nalo lasemaje? Why Ruto wants CJ Koome out of 2022 polls team. Kikosi cha DP na wenzake wanasema, je, Mama Koome anafanya nini katika maandalizi ya uchaguzi na kusimamia na kadhalika? Wanasema itakuwaje wewe ukuwe refari na uko upande huu uko huu. Anyway, mengi ni ukurasa wa 6 7, huenda tusielewe sana. Saa zingine huwa tunasema ya siasa unawachia wanasiasa, wanajua ni kwa nini. Kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa 3 kunazo taarifa. Daughters win case against father over choice of church. Sasa hawa wadada wanne walipeleka baba yao kotini juu anawalazimisha kwenda kanisa yenye wamebadilisha church. Baba akasema, sisi hatuendangi hiyo kanisa, nimewalelea kwa hii kanisa. Hiyo kanisa ingine mnatafuta nini? Hawa wakasema tuna uhuru wa kuworship mali tunataka. Sisi sasa si watoto, si ni watu kubwa fadhe. Nimesema mimi ndio baba. Wakaenda mahakamani. Baba ameambiwa, unajua nini, uliwalea lakini wana uhuru wa kuabudu wanakotaka. Baba anasema unajua hiyo kanisa ni kama huyo pastor amewashikia dumba, hawanisikii. Ukurasa wa 3, soma mengi uweze kujua ni kanisa gani na ni wapi na ni baba nani huyo na wasichana ni akina nani. Namalizia ukurasa wa 8 gazeti la The Standard. Sonko anasema mambo bado. Sasa amepetition JSC, tume ile ya majaji, wamung'atue Justice Chitembwe kwa madai ya ufisadi na ulaghai na kutotenda haki mahakamani. Je, Chitembwe atatimuliwa?
Mambo bado, mambo bado. Huo wimbo tutaucheza. Watatiza hesabu ya Ruto, watatiza hesabu za Ruto na Raila.
Nani hao?
Uwezekano wa Mudavadi Karua kuungana 2022 kulazimu vigogo kujipanga upya kwa kura baadaye mwakani. Uwezekano Mudavadi wakishikana na Iron Lady Martha Karua.
Mambo bado kweli.
Suma?
Miungano. Hata hii kuna ingine itakuja mimi na wewe. Yaani miungano bado.
Wa Mudavadi na Karua.
Wacha vile watu wanasema oh nini? Mudavadi president, Karua running mate. Ama muungano aje?
Or the other way round. Labda hata the other way round. Martha Karua president, Mudavadi running mate.
Basi unajua kwa nini nimesema hivyo? Because Musalia alisema yeye anafika kwa debe.
You never know, they usually change.
Martha Karua? Martha Karua akasema yeye ni governor, lakini akiitiwa running mate hatakataa.
Hata kata.
So unaona tumeshajua mahali yuko. Yes. Tuende kwenye dondoo.
Oh.
Kwa hiyo umesema tumeshawajua?
Kuna hesabu ukiangalia unajua nani ndio nani. Yes, nani ndio nani.
Okay.
Enda kwa Dondo, kwani leo
Unaambiwa kwamba sasa hili linawakosesha usingizi Raila na Ruto.
Uko sure?
Gazeti linasema linawakosesha usingizi Raila na Ruto. Dondo, jamaa amrukia mama mkwe kwa malezi mabovu.
Ya nani?
Anaitwa Nicholas Cheruiyot, oh. Nico Sotik Chebilat kijiji. Eti huyu kijana amekasirika sana.
Na mama mkwe.
Anasema mke wake kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo si vizuri sana. Na akasema makosa hata si ya bibi, ni ya mama mkwe, hakumlea vizuri.
Ni ya?